Ndani ya siku 7 mlimalize na huyo mkandarasi na huyo ambaye mmempa leseni ya madini. Ndani ya siku 7 mlimalize.
Mheshimiwa, maelekezo yako tumeyapokea na tutafanyia kazi. Asante sana.
Hatuwezi kuendelea kukwamisha maendeleo ya taifa namna hii. Lazima kuna syndicate hapa. Kwa hiyo hii haikubaliki. Hamwezi kuwacheleweshea wananchi hawa maendeleo kwa sababu ya wajanja wachache wanataka wajipatie fedha. Kwa hiyo ndani ya siku 7 mlimalize hizi barabara zianze kujengwa. Hilo la kwanza. La pili, TanRoads ya kwako. Mkishapata maeneo hayo mwanze kuyafanyia kazi. Sasa nyewe mmeacha tu, sio eneo hilo peke yake. Kwa hiyo na hayo maeneo mengine ambayo mmekwisha fanya tafiti zenu na mnahitaji kwa ajili ya kujenga barabara zetu, mhakikishe kwamba yamefanyiwa kazi. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mnipatie taarifa kwamba baada ya siku 7 mmelimaliza. Vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na katika wilaya wewe upo. Muwafuatilie watu wa namna hii na muwachukulie hatua. Haikubaliki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tunasema wafugaji wapangiwe maeneo na Wizara ya Ardhi ifanye hivyo, lakini pasiwepo kisingizio. Na niwaombe sana wakulima, vyombo vya dola viko, msije mkachukua sheria mkononi mkaanza na nyinyi kuwapiga wafugaji. Kwa hiyo navielekeza vyombo vya dola na viko mikononi mwako, mkasimamie hili. Tanzania ni nchi ya amani, tusianze tena kuichezea hapa Mkata wala katika wilaya ya Handeni wala popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfanye vikao na wafugaji, muwape elimu na taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo katika kipindi kifupi upange utaratibu wako. Mkuu wa wilaya yuko hapa, awamobilize wafugaji, mkae mzungumze nao kuzingatia sheria.
Tumelipokea mheshimiwa.